Kichwa cha habari, yaani ndicho kichwa cha habari au kichwa cha somo leo. Tumtazame chungu na wengine. Nasoma maneno haya katika kitabu cha Mithali sura ya 6, naanzia mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Nasoma katika jina la Yesu. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida, wala msimamizi, wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Mithali 30. Haleluya. Mithali 30 mstari wa 24 mpaka ule wa 28. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa ala. Wibali ni wa watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme. Umeyaona yalipo? Maana mwingine ameanza kufikiri, sasa hii chungu wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tujifunze habari ya chungu. Ukilishika vizuri neno hili likawa neema kwako, utapata neema nzuri sana. Yo, sole sole sole. Kuna mtu aliuliza swali moja hapa kwenye simu, najibu. Ameniuliza hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja huwa anakuja hapa, sijui wangapi wanamfahamu. Sio mshirika wetu na dhehebu lingine, anatokea Busweli. Wangapi wanamfahamu? Anakujaga hapa, anakaaga hapa, mnamjua eh? Wengi wao wafuatilii. Alinieleza hivi na sio kwamba kunieleza kwa mdomo, alituma message. Mchungaji, kwa muda wa wiki mbili niliyokaa hapa na makanisa niliyotembea Dar es Salaam na watu, hakuna watu wenye uhuru wa kuuliza maswali na watu wenye kufundishwa kama unavyofundisha. Anasema sitaki niwe mnafiki. Wengi tunahubiriwa, lakini wewe unafundisha hata habari ya maisha ya mtu binafsi, habari ya biashara ya mtu, habari ya ndoa, habari ya kila kitu. Nimejifunza na ninashukuru. Kesho atakuwa hapa, tutakuwa naye hapa. Alisema atakuja ofisini. Amen.
Amen.
Aliuliza maswali mengi mno. Nimshukuru na nani, yuko wapi Credison? Anauliza maswali mazuri sana. Ana daftari yake. Mimi nilishawaambia, unajua shida ni kujikinai.
Amen.
Credison ana muda mrefu hapa, lakini katika kusikiliza mafundisho ya mafundisho ana daftari, sio mimi na kwamba na sio nasemaje, ana daftari lake liko hapa na eti daftari lake liko hapa. Maana ukisema hivi kuna wengine huwa wana wivu. Hili hapa tena amelijazilia na kujazilia hivi. Maswali yake yote yako hapa. Aliuliza mengine nishajibu. Tena huwa anajibu kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tumesoma na Mithali 30:24. Si tumesoma? Si tumesoma? Sasa tuanze na huyu chungu. Tumtazame chungu. Tumeelezwa huyu chungu anafanya nini? Yeye ni akida, hana nini? Hana msimamizi, si ndio?
Wala hana mkuu wa kumwangalia, lakini hujiwekea nini? Alafu anakwambia mimi na wewe kama hatuendi sawa sawa, tumwendee nani? Tukapate nini kwake? Hekima. Mvivu. Simesema hivyo? Mvivu fanya nini?
Mwendee chungu
Ukafanya nini? Ukatafakari.
njia zake upate hekima.
Alafu ukapate kwake nini? Sasa hebu nani nikuulize. Wewe uko hapa, alafu nakwambia nani Sylvester? Sylvester, bwana, ibada ya kesho naomba ukamuulize Mathayo sura ya 6 paka. Twende tu kikawaida. Kamuulize paka Mathayo 6 mstari wa 6 inasemaje? Itakuwa nimekudharau nimefanyaje? Nimekupungukia au nini? Maana yake nilishachunguza ndani ya maisha yako, ndani ya mambo yako yote unayoendea, hakuna mwanadamu atakayemsikiliza. Sasa Mungu kwa nini anazungumza habari ya chungu? Wanadamu wamefundishwa, hawafundishiki. Anatoa mfano wa chungu. Chungu labda wangapi wasukuma hapa? So eteshilamba sungwa. Wangapi wanafahamu sungwa huyo? Sio sungwi, kuna sungwi na sungwa. Wale wanaotoka Bukoba, enyango. Nyango ina uchungu. Sasa Mungu anawaambia, mwanadamu, mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mvivu. Nani mvivu hapa? Sio mvivu, hatuendi kwenye kulima. Inawezekana wewe unakimbia kwenye kulima au wewe unaweza kuwa mvivu kusoma neno, ukawa mvivu kuomba. Mvivu, jamani nisomee Bwana mimi mvivu, endelea. Mvivu, tafakari.
E mvivu mwendee chungu,
Twende pole pole. Mvivu, mwendee nani?
chungu,
Nani mvivu? Mvivu unajijua moyoni mwako. Hatuna mashine ya kupima uvivu wa mtu. Wewe mwenyewe unajijua uvivu wako ni nini. Mwendee ukapate nini?
chungu. Zitafakari njia zake ukapate hekima.
Yaani ujifunze kwenye njia za nani? Za chungu, alafu ukapate nini?
Hekima.
Haleluya. Maana yeye afanye nini? Anakusanya chakula. Haleluya. Mimi mara kwa mara nawaambia, nilisema hapa maharage kama mnakumbuka, maharage yalikuwa yamefika mpaka shilingi 800. Nikamwambia maharage yatakuja kupanda sana. Wenye pesa kusanyeni maharage, mtanuuza kwa bei kubwa mara mbili zaidi. Leo maharage mnanunua shilingi ngapi? Ni si mnanunua maharage sokoni shilingi ngapi? 2000 na ngapi? Na 400. Yamepanda mara ngapi hapo? Si mara mbili zaidi. Hayo tulikuwekea wewe. Huyu chungu kawaida yake wangapi wanamfahamu jamani? Si mnamfahamu yule chungu? Mnamuonaga yule nani sungwa, mnamuona nyango. Kazi yake yeye masaa mengi huwa anashughulika na chakula. Na ndio maana unapokwenda kwenye taksi za wachawi na waganga wanadanganyika watu wasio na Mungu, wanakuambia mwaka huu lima mpunga, mwaka huu lima mahindi. Huwa wale waganga wanakwendaga kwenye vichuguu wanapoingia wale sungwa, anaangalia wakati wa kiangazi ni chakula gani anatunza. Sasa kile chakula anachotunza usikilime, wanaambia usilime, kwa sababu anajua wakati wa njaa inaingia, kile chakula anachoweka akiba ikiingia njaa ndicho chakula atakachokitoa na kuanza kula. Si mnaonaga? Sasa akishafanya hivyo na ukaja ukalima mpunga ukaupata kama una Yesu, yule mganga bwana alikuwa mganga, lakini kacheza na akili yako wewe usiyemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa na jirani yangu kule Ndagara, yaani mpagani kabisa 100%. Mimi tunalima shamba limepakana hivi, la kwangu la pamba na kwake la pamba. Mimi kila mwaka napata. Sasa akaenda kwa mganga akasema, bwana mchungaji anapata pamba nyingi, mimi tunalima tena shamba ni moja na ardhi ni moja, mimi sipati, nifanyeje?
Akamwambia nitakutengenezea dawa, lakini dawa itakuwa na masharti. Sikiliza masharti yenyewe ya hivi. Pale kwenye mpaka wako unapotoka, unapoingilia kwenye shamba lako, kwenda kwenye shamba lako, yani unatokea huko, si lazima utokee huko uingie kwenye shamba lako. Pale chukua katani mbichi uziweke hapo, alafu shamba lako hakikisha umelipulizia dawa, alafu shamba lako hilo hilo ulilimie mara tatu. Sasa si ndio kanuni za bwana shamba hizo? Kanuni za bwana shamba kaziiba, anazitumia kwenye uganga wake wa kienyeji. Ile ile alimwekea jambo kwamba atakapokuwa anakanyaga akamwambia, siku kamba hizi hakikisha kamba hizi zinakauka kabla ya miezi mingapi? Mitatu. Sasa hakikisha shamba hii kamba hizo zinakauka. Nini maana yake? Kwamba ili zikauke lazima aende kila siku shambani ili azikanyage zikauke. Za katani zile kila kitu. Anamuuliza jajali, hiyo kileja jio jana. Ongeza kakete ukuja kurolea shamba. Sasa yeye anafikiri mganga kumbe ametumia saikolojia tu. Bwana Yesu atusaidie. Na kweli alipulizia. Na mimi nilikuwa napulizia. Alikuja kuvuna, hakuna pamba aliwahi kuipata kama miaka ile aliyomdanganya na yule mganga. Ifunge. Akili yote kahamia pale. Kumbe amecheza naye tu. Basi si angemwambia kwamba wewe unaenda shambani tu nakaa usipulizie dawa. Maana anajua akipulizia dawa na huo wadudu wanaoshambulia mazao ya pamba. Kamdanganya hivi. Kwa hiyo huyu chungu anaelekezwa kwetu kwamba tumtafakari sana. Ni ka kiumbe kadhaifu, lakini unaelekezwa kwake kwa nini? Maana yake wewe umechoka. Unayoelekezwa huwezi kuyafanya. Anasema ana mlinzi wala msimamizi, ana mkuu, lakini yeye ukifika muda kwenda kwenye chakula, kukusanya chakula, anakwenda mwenyewe, anayajua majira na nyakati kwamba sasa wakati huu ni wa kukusanya nini? Chakula. Sasa hivi huwezi kumuona. Wangapi umekutana na hao nani sungu hao? Ukimwona hebu mwangalie. Lakini wakati wa kiangazi masaa yote anaoperate, anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtafakari wewe, je, unafanya kazi kama huyo chungu? Una uwezo wa kugundua majira haya ni wakati gani nifanye nini nifanye? Nilishawaambia majira ya watu ni msukumo. Kwa mfano, mtu uliyeokoka unatakiwa uwe na maono unayopeleka kwa Mungu na uwe na target yako. Na target nini katika maisha yako ya kuishi? Una target nini? Haleluya.
Amen.
Kuna baba mmoja hapa, wangapi wameshafika machinjioni? Kama unaenda hivi, huyu aliyepiga nyumba haraka haraka hapa, nani anamfahamu mwenye nyumba hizo? Tunamfahamu, ana mashine, ni mashine hapa. Ni rafiki yangu sana mimi huyu. Aliambia mchungaji, kweli maongezi ya kawaida tu haya. Watu alipoanza kujenga kwa watu ambao watafakari, wakasema na hili lijenga linajenga kwenye maji moto. Leo machinjioni karibu tunataka kufanana na national. Wanavuta mamilango safi mno. Nimefika pale alipokuwa na uzama makilisi. Tumepita pale, nenda ukaangalie. Jamani, imepiga majumba hata mwezi hujaisha linapiga, watu wanaingia. Ametafakari huyo. Hajaokoka yule baba, hajaokoka, ni Mnyantuzu, hajaokoka. Ni rafiki yangu mno. Mimi nikimkuta hata hoteli sinunui chakula, nanunua yeye chakula. Haya, sisi tunajifunza neno kila siku. Sisi tunapewa maarifa kila siku. Lakini tunamtafakari huyo huyo mpagani ambaye hana maarifa, lakini maarifa anapewa na yafanyia kazi. Hivi jamani, wangapi mmekuwa machinjioni? Kama unataka kutokeza kwenda kwenye Isaya majumba hujaona. Imekuwa kama Kariakoo. Lakini watu wasema misikete huyu naye mpuli huyu mimi kama nuko. Angalia sasa. Ataanza kukamua taratibu. Maarifa. Ukipewa maarifa yafanyie kazi. Sasa tunaambiwa mpaka tukamwendee chungu, maana yake mdudu mdogo tu, kiumbe mdogo, tukajifunze kwake hekima, tukapate maarifa. Huyu mtu anafanya vitu, hiki kiumbe kinafanya vitu, akina msimamizi anayemsimamia, fanya hivi, nenda hivi, peke yake makali. Kuna mtu mmoja katika Biblia, nafikiri umemsoma, aliyesema miaka 7 ya njaa na ya shibe. Kwa Wenye akili walikusanya, wale ambao wajui ndio walikusanya chakula, wakajiwekea akiba ya miaka 7 ya shibe. Inakuja miaka 7 ya njaa. Nimesikia mtu mwingine anatabiri huko kwenye mitandao yenu, ya mwaka kesho kuna njaa ya kula watoto. Haya, atakula wa kwake yeye, maana Mungu ana njia zake. Kwa sababu sisi mama Yesu, maarifa. Unaweza usione mtaji ukayafanyia kazi maarifa. Sasa hivi ni msimu wa viazi eti. Hata waliokuwa na maduka wamefunga, wanauza viazi. Ilipoingia Waislamu kufunga, walikuwa na biashara zao nzuri, wamefunga, wanauza miongo. Mnaifahamu miongo? Yale maboga. Sasa watafunga miaka yote. Tunafunga kamwezi kamoja tu, kisha tena yanatorora. Sasa hivi ulikuwa umechipuka ugali na chimaboyo, furu za kukaanga. Wote wakahamia huko. Ikaja ikajivuta, wakaingia kwenye mihogo na kachumbari, sio chachago, sio ni nini. Wote nani anauza nguo, nani anauza pete, nani anauza magwanja? Wote wanashuti sehemu moja. Akili na maarifa. Mimi ninasema hivi, watu tuliookoka tukifuata mafundisho kwa ukweli bila kuwa na kitu chochote, tutawazidi wapagani wote wa dunia hii, kwa sababu maarifa tukiwa na. Ngoja mimi nikwambie, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Jana nilikuwa na mwalimu mmoja kutoka Morogoro, tuko naye pale mjini. Tukaongea naye tu muda mfupi, akaniambia, mchungaji, wewe unaishi wapi? Nikamwambia mimi niko Mando. Akasema mimi niko Morogoro, lakini mimi kwetu Ngudu. Napenda nikushirikishe projects zangu, nimeona tulivyoongea tu kidogo hapa kuna jambo nimelipata. Tukaenda, alikuwa amepanga, amefikia Bizano. Pale kuna Bizano, sio nini Bizano hoteli ile. Pale tukaenda, ni kijana mdogo tu. Nikafika kule akaanza kunionyesha mavitabu anayotunga ya kuhusu sio nini nini. Anasema sasa Johnson, kama unakumbuka nikuomba namba ya Kinana. Akaniambia mimi Kinana nilisoma na mtoto wake, lakini sasa huyo anaweza kanishifti kwa sababu si mwenyekiti msaidizi wa CCM, nikipitia kwa wale watu wa CCM anaweza kanivuta. Nikamwomba namba. Baadaye tena akaniambia twende. Libegi hilo limejaa mavitabu. Sasa hana mtu wa kumpeleka kule, lakini maarifa anayo. Nikampa maarifa, nikaanza kumueleza, wewe unaenda kwa Kinana kufanya nini? Anzia hapa hata wilayani, watakupandisha wao kulingana na vitabu, si watavisoma. Na mimi nimevisoma, mimi ni mtungaji wa vitabu, ni vizuri. Maarifa ile kuongea tukapeana maarifa. Sasa usimdharau mtu ambaye hana hela. Watu wasio na hela wana akili. Ngoja mimi niwaambie nyinyi hamjui. Mimi nakwambia jamani, wangapi wanaishi machinjioni hapa? 90% ya watu waliojenga machinjioni ni watu ngumu. Hawana elimu. Ni hivi hivi tu wanafanya biashara zao ndogo nini nini, mwingine sio alikuwa anauza manini, wametoka. Ni hivi msomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomi knowledge huwa wapandi ngazi. Wewe angalia wasomi, si mnaona mjini humu wanatembea masaa 24 na mafaili yameoza. Mengine yashageuka yamekuwa ya njano. Ukimwambia ndio hapo kusanya fanya hataki. Twende. Kuna watu Malakina anajua. Kuna mtu amejenga nyumba, analisha familia kwa kuroa samaki sana. Na mwingine tunaye kanisani hapa. Kwani hana nyumba? Haina umeme. Kazi yake miaka yote sana roa samaki. Maarifa tu. Sasa chungu mimi unajua inaniuma sana. Mimi nikazidiwa na chungu. Anajua kusanya chakula wakati wa hali. Wakati watu wanapovuna anakusanya chakula. Hivi leo jana nilikuwa naongea na Jambo. Jambo akaniambia, bwana unajua mtumishi wa Mungu, hii kazi hii ya kuokoka. Nikamwambia umeshakata tamaa ya kuokoka wewe. Kazi ya kuokoka saa nyingine inapumbazaga watu. Sasa mimi nilikuwa na magari naona yanaisha. Nikamwambia sio yanaisha, una maarifa, akili unazo na hela unazo, maarifa una. Tafuta watu wenye maarifa hata kama hana hata 100.
Bwana Yesu asifiwe. Nani anafahamu Mchembe? Nani yule? Alikuwa nani wenu yeye wa vijana yule wa Buzuruga yule. Nilikuwa napambana naye kuoa. Nini yule? Aliwahi kuwa na diwani. Bachembe, muulize. Mimi nimsababisha mpaka akaoa. Kila tukikutana mimi huwezi kuniongoza utaoa. Tuombe hakuna. Wewe mpaka uoe. Salio. Lakini ameoa yule mtoto aliyezaa, saa nyingine anakosaga babu. Maarifa. Hivi hapa kila mmoja utalia mtaji. Mtaji nani akupe mtaji? Anza kuchoma miogo. Kuna baba mmoja mzalaki pale, unamfahamu, anachomaga miogo pale machinjioni jioni jioni hapa. Amenunua ng'ombe wa kizungu sasa hivi. Ana ng'ombe wa kizungu anakata nyasi kabla hajaenda kuchukua miogo, anaanza kwenye nyasi. Akianza kukamua maziwa atasema tabuna tu ndo kionyo. Ufutani wapi? Akili na maarifa. Hekima. Je, una duka? Siku moja nitakutembelea, nije nikupe maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima, maarifa. Tumekaa wakileta msako wa watu wavivu wataanzia makanisa ya Kipentekoste. Ngoja rais tu apate kura mwaka ujao uje uone. Anaanzia wavivu. Hey. Mimi nitamkaribisha. Vivu. Mimi mchungaji wenu sio mvivu. Jamani, wangapi kukanaa mti ya Nyerere? Bahati nzuri umenikutiliza wewe. Tuko tunachota mchanga tunaweka nje kule. Hiyo shule ya Shamaliwa hiyo unayoiona iliyogawanyika kuja Kakebe. Wewe unasema ni Kakebe. Kakebe ilitokea Shamaliwa kule tuko tunaishi. Nilikuwa mimi naweka mchanga barabarani kama kichaa. Tu hivi. Waliposema Kakebe hivi mchanga si mlikuwa pale walikuwa bado wadogo. Si mliona mchanga wangu ndio uliojenga shule ya Kakebe niliyokuwa nayo barabarani wa mvua huu mwekundu. Sikusema mimi ni mchungaji. Nilifanya chakalika. Sasa hivi kuna dobi stadi jamani. Jifunze kama una vyombo kunyoa watu kwa kutumia wembe na nani na mkasi. Kuna wengine hawapendi saluni, wanaogopa kuna walishakalilishwa. Itazoa ukimwi kule. Kwa hiyo yeye anapenda anyolewe na mkasi tu pale na kawembe basi. Flame biashara. Kuna mama mmoja mwaya alianza taratibu anauza barabara tu. Wanapita huyu naye mandazi gani haya aliuza. Sasa hivi wote wanakula barabara. Anamaliza asubuhi mno mapema mno barabara. Lakini alianza anamcheka, ubu barabara mwaki ubu. Ukuna wafiro wafiro muzo ubu. Ubu barabara. Leo utamkuta hapa anavuta na chai ya maziwa na chapati kubwa ile anakuja anakula barabara. Sasa si wavivu. Uvivu. Tembeza. Kuna binti anaitaka parachichi kwangu yule. Wangapi wanamfahamu kale kafupi? Paka kamejifungua kanatembea na beseni kichwani. Paka anajifungua mtoto. Alipojifungua sasa meza akawa anamwacha nyumbani. Mbona unaacha mtoto nyumbani? Mchungaji, nitafanya nini? Mume wangu ndio hivyo. Maana kuna mwanaume mwingine akiondoka asubuhi atarudi sijui saa ngapi nyumbani. Mlikuwa wapi? Tulikuwa huko tu. Si unajua uchaguzi umekaribia wa serikali za mitaa. Huko huko huko. Chungu ana hekima, ana akili kwamba wakati huu wa kiangazi nifanye nini wakati wa kiangazi? Hivi mimi sijaona mwanamke kanisani humu amejitwika mahindi ya kupika anauza au anakijua anachoma mahindi. Hamuna. Mama fulani nipe mahindi yako leo haikoje? Na wewe si uchome. Unane. Yule baba aliframe yuko peke yake machinjio anayechoma. Si mnamuona anachoma miogo. Sasa hivi ameanza kuchoma na viazi. Na anasomesha watoto. Kijana wake mwingine anaendesha baisikeli hapo machinjioni. Yupo. Nyumba anapanga.
Sasa mwenye kiwanja mtumishi wa Mungu kule. Sasa sisi kila wakati Yesu siku anipe nini mimi mwana? Yesu anipe nini? Akupe nini umekaa mvivu? Shakalikeni. Fua shuka za watu. Jamani, tunafua na kunyoosha. Yuko mwingine Maina hapo nimemkuta kule Maina ameanzisha kijiwe. Mwanaume wa wanaume ajali, yeye ila mradi zinaingia. Tunafua nguo za aina zote. Wewe mpelekea hata zilizonyewa na mlevi, peleka. Anajua atafua kwa mikono au kwa miguu, atajua. Peleka. Kufika jioni na shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya leo wafundisha, sifundishi hata hao waendesha pikipiki wa pale. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa namuendesha pikipiki mmoja anasema, mchungaji, nasikia kanisani kwenu bwana wao unafundisha vizuri. Kale kaa. Kameniambia leo. Kumbe kanajua na kwako unapoishi. Sasa mwendesha pikipiki mwenzangu naona na yeye amejenga. Nikamwambia sasa utajenga we mara malaya, mara dawa za kienyeji unakwenda kuaguliwe, mara ufanye, utaipata wapi? Sisi tuna neema. Usikae. Frame biashara unatembea, usitembee kwa majungu. Mara gani ameweka nini hapa? Mbona hajafungua? Sasa fungue, mpe mtaji afungue. Tena hivi naweza nikafanya biashara gani mtaa huu? Bwana hapa sijui nianze kuuza maji. Hapa sijui nianze kuuza. Kuna maeneo mengine ukiweka M-Pesa una wini. Sasa hivi watu hawaibi kama zamani. Wezi wa kuiba M-Pesa hawapo. Toka umekaa Kishiru wewe, wangapi umesikia wamevamiwa kwa M-Pesa saa hizi? Yuko mtu ana M-Pesa hapo. Hamjamuona machinjioni hapo. Ana pesa nyingi sana. Ukienda pale ukosi hela yoyote unayotafuta. Anaitwa si Mlemi, Mlimi nani yule? Kapo si ni mua, si Mkuria. Mlemi yuko karibu na bahati hapo. Utakosa hela pale. Uende Equity, uende CRDB, uende NBC, uende si M-Pesa, Tigo Pesa. Anauza masaa yote hivi mabandani. Urokole tu kazi yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Waangalia hata watu wa KKKT wanafanya kazi. Kwa mama baba hivyo anafanya kazi. Anaenda. Saa nyingine anaweza kuwa amechoka akakaa nyumbani sana, lakini kesho ataenda. Sasa nyinyi ukauka karanga na karanga uuze. Samaki watu wanatafuta za ukaanga mtaa wako. Utalaumu watu wa Mungu, utalaumu kanisa. Jishughulishe. Tembeza papai. Mimi nimetembeza kuku jamani, nikiwa mchungaji Ngaya huko na kaanga kuku, tuko nanunua kipindi hicho kuku shilingi 400 na mtoa wangu 1200. Na kwenda sasa 1200 na kuku wangapi? Sina kuku watatu tena mtaji na kuku. Na kwenda pale, haya, wewe una nafasi kubwa sana. Tafuta. Tutaka chungu, huyu chungu anajua kiangazi kimeingia, masika yameingia, nifanye nini? Anatafakari njia zake, anajiuliza. Watu wa Mungu washaka, wala sio mvivu. Kinachotusumbua ni uvivu. Wangapi walishamuona Mama Gunza anauzaga nini? Siku hizi anauza mkaa eti. Naona sio ni mkaa. Rebeka kule lazima uchakalike pale kwako, utoe tundazi. Yasiponunuliwa si mnayala nyumbani, baada ya kwamba ukanunua maandazi haya yaliyobaki ndio unakula na chai.
Amina.
Ndio maarifa hayo. Mtanuniana. Basi wameanza, wanani wameanza, wewe ni mvivu, utoe nini wakati hauna? Vivu. Bwana Yesu asifiwe. Asema ewe mvivu, tumesoma pale, ewe mvivu, utalala hata mpaka lini? Sasa amesema hivyo eti pale, ewe mvivu, utalala mpaka lini? Utaondoka katika usingizi lini? Kuna wataalamu wa usingizi. Mtu analala kuanzia saa 3 za usiku mpaka saa 12 asubuhi, achoki. 12:30 tena anaanza kuota.
Saa 3 tena anaamka anapiga mswaki. Na wavipi miswaki yao mpaka akorogeke huko. Akimaliza kula tu kitandani. Labda siku hiyo kwenye nzengo uwepo msiba. Watu wanakoromaga usiku na mchana. Watu wa Mungu, amkeni. Fanya kazi ya mikono na fanya kazi ya Mungu. Mungu atakupa maarifa. Kuna fursa tele hapo. Mimi nilikuwa sijui makongoro yanauzwa hivi. Kumbe makongoro yana bei ndogo hivi. Pia 12,000. Makongoro manne yanakatakatwa ni mfuko linajaa hivi. Wewe unauza kongoro 1000. Yaani huu mguu mmoja huu unakatwa 1, 2, 3, 4, 5. 5,000 mguu mmoja. Miguu minne 20,000, faida yako ni 8,000. Pea 10 tuna 80,000. Hivi wangapi wanamuonaga mieyo tunasalina kwa kabinti? Wangapi pale tunakwendaga NIDA pale. NIDA. Watu sasa wanakula mpaka mangozi. Nikupe nini? Nipe ugali na dagaa kidogo na ngozi. Watu wamekaa, wanaume wamepaki maaizi hapo. Kwani ngozi ikitengenezwa utaijua ni ngozi hii? Nyama nzuri. Hatuna maarifa hayo. Tukaenda nao kafremu kijiwe sehemu nyingine wakakujua. Wale walikuwa wanakaa miti ya Nyerere, alikuwa baba mmoja, walikuwa wanamcheka mno, tena kama mzee Yese hivi. Watu wanamcheka, alikuwa anauza makande, wakamwita baba Makande. Mfuatilie leo ana ngapi, ana kosta ngapi? Ana fuso ngapi? Ana kosta ngapi? Mwanaume mzima. Ndio kazi ya wanaume wengine wakaa kwenye magenge.